Apiga huwa agagaza ama atasimama mimi nipite. Unaona? Kumbe maskini ya Mungu kutokana na ile slope yule alikuwa anaseleleka tu na amechukua waya ambao ule unaunganisha kwa breki chini kule anaenda kuchomea. Kwa maana kile pikipiki haikuwa na breki hata moja. Pale sikuelewa nini kilichoendelea, nimejikuta tu tupo chini. Mimi nimeumia hapa sehemu ya chini ya kidevu hapa. Mimi kilichonistua zaidi kumwangalia yule binti kwa sababu alikuwa ni mweupe. Namuona ana damu tu.
Da.
Amechubuka usoni huku hapa mabegani, mkononi, magotini. Yaani hata kusimama anaona shida. Nikaona hii ya mimi nimeacha kwa zaidi sasa. Pale pale akili yangu ya kwanza ikarudi kusema huyu mimi aliniambia Ijumaa afanyi hivi, afanyi hiki kitu.
Mafanyi chochote.
Akili ikanijia haraka haraka, yule tena binti ndo akanivumbua kwenye kile, mpigie simu Rukia aje.
Mwanangu kakaidi.
Nikachukua simu yangu nikampigia simu Rukia, yupo wapi? Mimi nipo nyumbani. Nikamwambia fanya haraka, chukua pikipiki njoo maeneo ya Niala hapa. Nakumbuka wakati ule kuna madogo pale ambao walikuwa wanacheza na ndugu yangu mimi, ndo alinisaidia pikipiki kutoa eneo la tukio lile pale, kuepusha wenge wenge ile, maana asije akaja askari pale akajikuta akaichukua. Wakaenda wakaificha. Na nakumbuka wanaitoa ile pikipiki, wanaenda kuificha, muda mfupi baadaye inapita gari ya polisi inaelekea mahakamani.
Aise.
Unaona, kwa hiyo waliona tu pale pale watu wamejaa, wakaangalia kila kwa kinachoendelea pale ni nini, wao wakaendelea na shughuli zao. Kwa hiyo kidogo Rukia akaja, nikamwambia nichukue nenda naye hospitali. Nakumbuka kama siku sasa nilimpa 10,000. Yeye ndo akampa taarifa, Rukia akampa taarifa mzazi wake, bwana fulani alipata ajali ya pikipiki, yupo sehemu fulani, kipindi kile nani zahanati ya Jamila pale maeneo ya shule ya msingi Nachingwea ndio ilipokuwa. Kwa hiyo akaenda kule akanambia mimi wewe usije. Yaani nisende hospitali. Lakini mimi nafsi yangu inasema kwa nini siende? Akamwambia yeye yule binti yule.
Nani alikwambia usiende? Evodia.
Ehe, Evodia, kwa sababu hakutaka lile jambo liwe kubwa, kwa sababu anaamini wangefika pale mzazi wake hasa mama yake angetaka kujua ile pikipiki iliyokupatisha ajali iko wapi, mhusika nani aliyokupatisha ajali, angekuwa mambo mengi. Kwa hiyo lengo lake mimi nisifike pale ili aambie kwamba mtu amekimbia.
Boda boda.
Kweli akaenda pale akatibiwa. Nakumbuka mimi imepita siku moja, siku ya pili nikaenda kwao, lakini sikuenda kama niliosababisha kupata naye ajali. Nilienda tu kama rafiki zake ambao wanaenda kumwangalia, kumsalimia.
Kumsalimia.
Kwa hiyo nikaenda nikamsalimia pale, nikamkuta kweli ana mabendeji bendeji. Tukaongea pale. Basi sawa, nakumbuka nikatoa tena 10,000 nikamwachia. Naondoka. Wakati huo kwenye hoja ya pikipiki nilisahau ile pikipiki alikuja kuichukua ndugu yangu mimi kwa sababu ni fundi pikipiki. Nikamwambia kaihangaikie hii pikipiki kaitengeneze kusudi mwenyewe. Wakati huo mwenyewe mimi ananisumbua kwenye simu, bwana vipi mbona unachelewa?
Kwamba anakusubiri kule achi nani?
Ananisubiri mimi nikamwele achimpelago.
Achimpelago anakusubiri.
Nikamwambia bwana rudi tu, mimi nimepata ajali, angalia utaweza kupata usafiri gani wote, wewe rudi utanikuta gereji kwa dogo pale. Kwa muda aliotumia ile mpaka anafika pale gereji amekuta ile pikipiki imewekewa kila kitu, kwa sababu kule ni mbali. Na naamini yule alitembea kwa miguu kuchukua usafiri. Amekuta sasa mzee umepata ajali pikipiki imeumia wapi? Akamwambia wewe angalia vizuri, kagua pikipiki yako. Akuta taa ya mbele ile kubwa mpya, mabuyu yale madogo ya pembeni mapya, dashboard ile pale juu pale mpya. Kwa kifupi mimi siku nilitumia 84,000. Na ile 10,000 naomba yule binti kule 94,000.
Na kuna siku ulienda ukampa
Kwa hiyo mimi nitumika laki kasoro. Au tuseme laki lishafika.
104,000 kwa hesabu zile.
Basi. Kwa hiyo baada ya ile tukio yule mtu nikampa pikipiki na maana hata hela hakunichaji, kwa sababu wewe huwezi kusikia mtu amegharamikia laki apata ajali na kuna mtu anabidi amuuguze afu udai tena hela.
Na amempata ajali.
Kwa hiyo nakumbuka ndugu yangu alinikunjulia, bana basi bana, nikamwambia poa, huyo akaondoka zake. Kwa hiyo sasa narudi sasa hii siku ambayo nilienda kumwangalia. Kweli nienda nikamsalimia pale, nakumbuka nikamwambia ilikuwa asubuhi. Wakati natoka sasa pale kwao nakuja kupishana na ambaye nilikwambia rafiki na mke wangu mimi ambaye naye ni nani? Rafiki yake mwanalika mwenzie na rafiki yake na Evodia.
Ni rafiki yake na Evodia.
Akanishangaa, kisha hapa vipi? Nikamwambia fresh. Vipi mbona kuna mtu nimekuja kumwangalia hapo. Kunioji sana. Na mimi sijui alijiongeza kwa ukubwa wake wewe, lakini naamini nyumbani mpaka leo alikufika.
Sawa.
Unaona? Basi pale kwa hiyo kaa amejiuguza mpaka alipokuja kupona. Mimi nakumbuka siku hiyo mawasiliano yalipungua.
Kati ya wewe na Evodia.
Nakumbuka siku nakuja kumpigia simu. Halo, upo wapi? Kwa sababu huwezi mimi shauku yangu ilikuwa ni ile ile. Na mtu yule anaumwa.
Ya, kwa majina naitwa Ramadhani Rashidi almaarufu Toloka. Kazi yangu ni dereva wa bodaboda, pia ni kiongozi wa bodaboda, ni makamu mwenyekiti wa bodaboda. Pia mmenitembelea ofisini kwangu, shughuli zangu ndo kama hivyo, ofisi yangu, vinywaji vikali, vileo yani namaanisha. Napatikana pande za Voda, ndipo ambapo makazi yangu maalumu na ndipo shughuli zangu ninapofanyia. Naangalia Subra Media, asanteni.
Kwa hiyo nakumbuka nikabidi nimpigie simu. Nimpigia simu imeita, akapokea, halo, vipi shwari? Wapi upo kwenu? Hamna, mimi nimesafiri. Umesafiri eh? Upo wapi? Mimi nipo Dar es Salaam. Ilikuwa mwezi wa 12 kama mwezi huu. Ah, mzee amekuja amenitafutia chuo huko na bidi nije nisome. Some. Sasa mbona umeondoka hujaniambia? Ah, nilisahau, nilipitiwa nikaja hapa mahusiano hapa yashafikia ukingoni. Kwa hiyo maana yake alivyoenda Dar es Salaam 2014 mwezi wa 12, mimi sijawahi kuonana naye tena mpaka leo.
Na Rukia ukimuuliza?
Rukia nimewahi kumuuliza zaidi na hata leo hii nikikaga namuuliza kwani yule jamaa kwa akasema mara mwisho asema alivyokaa ipo town, yeye mawasiliano amepoteza kwa sababu hata huyo Rukia wenyewe ninamzungumzia hapa naye yupo Dar es Salaam hivyo hivyo ni nesi. Kwa hiyo hata yeye mawasiliano hana naye. Lakini anachojua kwamba yule binti kwa sababu huku mzazi wake alikuja kikazi tu.
Ndio.
Na nahisi kwa hapa tunavyozungumza mimi nawe inawezekana yule mzee yule ameshastaafu. Kwa maana yake nahisi wale sio watu wa huku, nahisi itakuwa washafanya maisha yao ni mjini huko huko. Sijui kama nyumba ya huko waliuza au la. Sasa kitu ambacho mimi kinanisumbua sana katika akili yangu, kama ningepata wasa kwamba alichokuwa anasema siku ile alikuwa anamaanisha kwamba yeye Ijumaa afanye hicho kitu au aliongea tu kwa kutaka kuweka kipingamizi ili swala hili lisifanikiwe. Ndio kitu ambacho mimi kinanisumbua kichwani kwangu. Na kama ni kweli, shida ni nini? Na kwa nini hakuniambia ukweli kwamba bwana mimi Ijumaa sifanyi hichi kitu kwa sababu hii mpaka hapa.
Kwa sababu inaonekana mlilazimisha kufanya, alafu mkaja kupata madhara.
Ikaja tukaja kupata ajali. Tukaja kupata madhara. Unaona? Kwa hiyo hicho ndio simulizi ambalo mimi huwa kwenye kichwa changu nikikaa nikikumbuka linanifurahishaga na mwishoni linanihuzunisha. Linanifurahisha kwa sababu nilitumika uongo na mimi nikauvaa ule uongo. Linanihuzunisha kwa sababu mwishoni kwa yale matokeo yaliyokuja kutokea si matokeo mazuri. Yalinitia hasara kwa sababu kutumia 100,000 kwa biashara unayofanya ambao maana tayari umekutumia mtaji hapo. Japokuwa kuna biashara nyingine ilikuwa sio biashara ya mtaji, lakini kwa kiasi kile nilichokuwa nacho kikubwa sana ni kwenye biashara yangu ile ya mayai na viazi.
Sawa.
Kitu ambacho mimi kwa nini nimesimulia ile simulizi na ningependa watu wajifunze kupitia simulizi hili vitu hivi kama si viwili vitatu. Kitu cha kwanza kwa sisi wanaume, na hata katika vitabu vya dini vingi vinasema hasara ya kwanza atakayopata mwanadamu mwenye kupenda zinaa ni hasara ya kipato. Maana yake mimi siku ile inawezekana niliona 100,000 sio kitu kwa sababu nilikuwa na zaidi ya 200,000, lakini kwenye maisha ya utafutaji 100,000 ni hela nyingi.
Ndio.
Hata leo hii tunapozungumzia baada ya miaka 10 kupita. Alafu na sasa ile 100,000 kwa sababu ni nyingi, inawezekana siku ile sisi nyumbani tulikula chakula sio cha kihivyo cha kueleweka.
Ulidhulumu familia.
Nilidhulumu familia, alafu inatokea mwisho wa siku nimekuja kutumia hela kwenye vitu ambavyo ingewezekana vingefanikiwa ingekuwa kwa faida yangu mimi. Na Mungu kwa kunicheka sikufanikiwa. Maki hata lile lengo langu alikufanyaje?
Alikutimia.
Halikutimia. Nini nani la pili, funzo la pili ambalo mimi nimelipata katika mkasa huu, kwanza ningependa kuongea na wanawake. Wanawake huwa wanapenda sana maisha ya luxury. Halafu kwenye kutafuta kwenye maisha, hata unayemwona ana mafanikio lazima alikuwa na sifuri yake, ana historia yake.
Ana historia yake.
Sasa kutokana na wanapenda sana kupenda watu waliofanikiwa tayari, na ndio maana unakuta hata kwenye mahusiano leo hii wengi huwa wananyanyasika. Sababu leo kumpata wanawake kwa sababu wanapenda hela. Anamkuta mtu tayari mwenye kazi kama yeye huyu alijichukulia mimi ni askari. Kwamba amenikuta mimi nilivyosomeshwa na wazazi wangu ya kuwepo, sikuweza kumnyenyekea. Lazima ningekuwa naweza, ingewezekana mimi ningekuwa namchiti sana hivyo. Kwa hiyo maana unakuta wanaishi katika mahusiano ya kunyanyasika, kupenda watu waliofanikiwa. Unaona? Kitu ninachoshauri mimi kwamba wajue kwamba hata ukianza sifuri katika na mtu kwenye kutafuta maisha, huko mbele mnaweza kufika mbali. Hata hao unaoona walianza hivyo hivyo.
Ndugu watazamaji wa kipindi cha Maisha Yangu katika chaneli yetu ya Subra Media, tumetoka kusikiliza simulizi ya kaka yetu, ndugu yetu. Simulizi hii mimi ninaamini kwamba utakuwa umepata funzo, lakini mimi nina swali la kizushi. Swali la kizushi kwa aliyetoa simulizi. Mimi nikuite mjeshi feki. Kaka mjeshi feki, labda watazamaji wanatamani kujua. Watazamaji wanatamani kujua kwamba toka yule mwanamke umeanzisha mahusiano naye mpaka mnakuja kupata ile ajali, mpaka unafanya gharama za hospitali na gharama za pikipiki, mjeshi feki ulitumia wastani wa kiasi gani kama una kumbukumbu?
Kiukweli kwanza yule binti kwa siku nilijikweza. Yule hakuwahi kunipiga kirungu cha shilingi 2000 wala 5000. Ilikuwa ikiona simu yako, kuna kitu ambacho nilisahau kusimulia hapa, ilikuwa kuna wakati mimi nilikuwa hadi simu yangu naiogopa. Yaani nikisikia inaita hivi, nikitoa simu asipokuwa yeye nashukuru. Unaona? Na kuna wakati hata anaweza akapiga kwa kunisalimia.
Sawa.
Lakini mimi na uhakika kwa gharama ya haraka haraka kujumlisha na ile ajali ni zaidi ya 200,000 na kitu. Kama nilivyokuambia sijawahi kumpa, yani 10,000, 15,000, 20,000.
Ndani ya muda mfupi tu.
Na hii sile ilidumu ndani ya mwezi mmoja. Yaani kama ilifika miezi miwili, basi na ule upindi ambao toka tumepata ajali mpaka yeye anaondoka. Pale tulikuwa tuwasiliani mara kwa mara.
Sawa, mimi nashukuru bwana mjeshi feki au maarufu Kishada. Ndugu watazamaji, kwa nini nimemuuliza hili swali? Nimemuuliza hili swali kwa maana lengo letu ni kujifunza katika simulizi zinazoendelea katika chaneli yetu hii ya Subra Media na kipindi hiki cha Maisha Yangu, na ndio maana nimeuliza hili swali ili ujue kwamba ndani ya kipindi kifupi ametumia kiasi kikubwa sana cha fedha kwa kutaka kujikweza, kuonekana yeye ni mtumishi, kumbe sio mtumishi. Mimi ni kuombe ujifunze kitu katika simulizi zinazoendelea ndani ya chaneli yetu, lakini kinachoelekea sasa ni kwenda kuhitimisha kipindi changu, na nilikuwa nimemhoji hilo swali la kumuuliza swali la kizushi kwa kutaka kufanya hitimisho la kipindi changu kwa sababu ameshamaliza simulizi yake. Mimi nitoe shukrani moja kwa moja kwa mtu aliyekuwa nyuma ya kamera ambaye ni director. Mimi napenda kumuita director of photography au DOP. Si mwingine mpiga picha wangu ni Digo Spark. Umetisha sana kaka, nashukuru kwa kuning'alisha. Lakini pia nitoe shukrani kwa mwandaaji wa hiki kipindi au producer wa hiki kipindi, na si mwingine, na ndio ambaye nilikuwa nafanya naye kipindi siku ya leo kwa sababu inaruhusu, si mwingine ni Kishada, Saidi Kishada. Umetisha sana, wewe ndio unanifanya mimi niweze kukalia hiki kiti kama presenter. Lakini moja kwa moja ni washukuru watazamaji wangu mnaofuatilia kipindi hiki na anayewaongozea kipindi hiki. Kabla sijamtaja anayeongoza kipindi hiki, labda niwakumbushe, ukitaka kufanya kipindi na Subra Media usisahau kuna namba zinapita hapo chini ya skrini yako. Hizo namba ziko tatu. Unaweza ukapiga namba yote kati ya hizo tatu, yote itakayopatikana unaweza ukaweka appointment ya kipindi, ukasema uko wapi na lini una nafasi, tukakupa ratiba zetu za kazi, tukakufuata pale ulipo, tukafanya kipindi na wewe. Si mwingine anayeendesha kipindi hiki ni mimi, presenter mwenye njaa Kizito. Karibu sana kuendelea kuifuatilia Subra Media. Asante.